Tunaendelea na tulipoishia ambapo Tundu Lissu anazidi kumbananisha vikali kwa cross examination dhidi ya shahidi wa Jamhuri ACP Amini Mahamba, ambapo anazingatia tena suala la kuchapisha video, maelezo ya P1 na George Bayemu, wajibu wa mwenyekiti na sheria ya uchaguzi. Kuna ucheshi mwingi sana mahakamani. Mheshimiwa Lissu anaendelea kumfanyia cross examination shahidi wa Jamhuri ACP Mahamba. Mheshimiwa Lissu anamuuliza, waeleze waheshimiwa majaji kama mimi nili disseminate hiyo video mtandaoni au kama nilipublish hiyo video mtandaoni. Amini Mahamba anasema ndiyo, ni wewe. Mheshimiwa Lissu anasema, waeleze majaji kama mimi nimeajiriwa na Jambo TV. ACP Amini Mahamba anasema sina uhakika na hilo. Mheshimiwa Lissu akasema, waeleze majaji kama mimi ni mpiga picha wa Jambo TV. ACP Amini Mahamba anasema sina uhakika. Mheshimiwa Lissu akaendelea, na wewe ndio ulikuwa mpelelezi wa kesi hii na huna uhakika na mambo yote hayo unayosema hapa. Mheshimiwa Lissu akasema ni kweli hiyo video ilichukuliwa na P1 mfanyakazi wa Jambo TV. ACP Mahamba akasema sio kweli. Lissu akaendelea, taratibu wewe afande, ni kweli au si kweli kwamba kwenye maelezo uliyosoma ulisema P1 alikuwa anarusha video mubashara kupitia kamera yake ya Sony Ericsson? Mahamba akasema ndiyo, ni kweli. Lissu akasema waeleze majaji kama ni kweli kwenye maelezo yako ya P1 yeye ndiye aliyehifadhi na kurusha mubashara video kwenye mtandao wa Jambo TV. ACP Mahamba akasema ni kweli. Watu wakaanza kucheka mahakamani na shahidi kama amekataa kona anakubali penati. Lissu anamshinikiza shahidi kwa kutumia maelezo ya P1. Shahidi anaanza kwa kukataa kisha anakubali sehemu muhimu. Hiyo ndio penati inayochekesha mahakama. Lissu anaendelea, ulisoma maelezo ya George Bagemu? Mahamba akasema ndiyo, nilisoma. George Bagemu alisema kwenye maelezo yake aliyojiandikia yeye mwenyewe kama wewe kuwa video ilirushwa na kurekodiwa na Jambo TV. Mahamba akasema ni kweli. Lissu akaendelea, mashahidi P1 na P2 walipewa maelekezo ya kukava mkutano wangu na John Mrawa. Mahamba akasema ndiyo. Lissu akaendelea, waeleze mahakama kwamba John Mrawa alipewa mwaliko na mkurugenzi wa habari Chadema. Mimi ndo mkurugenzi wa habari. ACP Mahamba akasema hilo sijalifanyia kazi. Lissu akaendelea, nimekaa mahabusu mwaka na miezi 4 kwa kosa ambalo wamefanya Jambo TV. Waeleze majaji kama huu ndio utendaji wa jeshi la polisi la Tanzania. Mahamba akasema waheshimiwa majaji, mshtakiwa anapitia kwenye maelezo ya P1 na P2. Mahamba akajibu, waheshimiwa majaji, mshtakiwa ananipitisha kwenye maelezo ya P1 na P2. Huyu polisi anaongea kwa dharau sana hapa. Mheshimiwa Lissu anamkatisha na anamjibu. Majaji wanamtuliza shahidi. Shahidi anajaribu kukwepa kwa kusema ananipitisha kwenye maelezo, lakini Lissu anaendelea. Majaji wanaingilia na kutuliza hali. Lissu anasema, anarudia tena maswali yake na anaongeza kwa kuuliza kama John Mnyika aliojiwa. Mahamba anasema hapana. Lissu anasema je, Golugwa aliojiwa ili waseme? Lissu akasema mkurugenzi wa habari wa Chadema alihojiwa. Mahamba akasema hao wote ni sehemu yako, siwezi kuwahoji. Mheshimiwa Lissu akaendelea, mwenyekiti wa chama anawajibika kijinai kwa makosa ya kijinai ya watu wengine. Mahamba akasema umeshtakiwa kama Lissu, sio mwenyekiti. Hapa afande amelikimbia swali anashindwa kulijibu. Lissu akaendelea, je, mwenyekiti wa Chadema anawajibika kijinai kwa kosa ambalo umelitenda wewe au makosa ya watu wengine? Mahamba anasema hawajibiki. Mheshimiwa Lissu akasema anawajibika au siwajibiki? Amani Mahamba akasema hauwajibiki. Shahidi anajaribu kukwepa swali la wajibu wa mwenyekiti wa kusema umeshtakiwa kama Lissu. Lissu anamrudisha na kupata jibu la wazi kuwa hauwajibiki. Lissu anaendelea, turudi kwenye maneno niliyozungumza. Waeleze majaji kuwa ni kweli au si kweli hotuba ilikuwa inahusu shida ya uchaguzi mkuu kwa mujibu wa Lissu. Mahamba akasema ni kweli. Lissu akaendelea, masuala yaliyopo kwenye uchaguzi ni masuala yaliyoko kwenye katiba ya nchi na taratibu za nchi. Mahamba akasema ni kweli. Kwa katiba hii, mtu anayetaka uchaguzi usifanyike kwa katiba hii amefanya kosa. Mahamba akasema hapana, si kosa. Lissu akasema unajua sheria ya uchaguzi na kuna kosa linaloongelea kuvuruga uchaguzi. Mahamba akasema sina uhakika sana na sheria ya uchaguzi. Lissu akasema mimi nina uhakika sheria ya uchaguzi haina kosa la kuvuruga uchaguzi. Mmelisema kama kosa la uhaini, mimi nitasema sio kosa la jinai. Wewe unasemaje?
Mahamba akasema makosa na sheria ziko nyingi. Lissu akasema tutaenda huko kote, apewe penal code namba 392 D asome kama hilo kosa linasema kuzuia uchaguzi au kuhamasisha watu kutofanya uchaguzi ni kosa. ACP Mahamba akasema nikitafsiri hii sheria. Mheshimiwa Lissu akasema kutafsiri sheria ni kazi ya wanasheria, sio mapolisi. Watu wakabidi waibue vicheko mahakamani. Lissu akaendelea hapa, akamalizia kwa kuingia kwenye sheria. Anawaambia shahidi kwamba kutafsiri sheria si kazi ya jambo ya polisi, ni jambo la watu wengine kama wanasheria na mahakama, sio kazi ya polisi, jambo ambalo limewafanya mahakama icheke na vicheko vimekuwa vikubwa mahakamani. Lissu anaendelea kutumia maelezo ya P1 na P2 pamoja na George Bagyemu kuonesha kuwa video ilirekodiwa na kurushwa na Jambo TV. Anahoji wajibu wa mwenyekiti na sheria ya uchaguzi. Hapa kuna udhaifu wa shahidi. Shahidi anakubali maelezo ya P1 baada ya kukataa awali. Anasema sina uhakika mara nyingi. Anajaribu kukwepa swali la wajibu wa mwenyekiti. Anakiri hana uhakika na sheria ya uchaguzi. Maswala muhimu yanabaki kuwa nani alichapisha au kurusha video, ukosefu wa usaili kwa viongozi wa Chadema, wajibu wa mwenyekiti wa chama, tafsiri ya sheria yani penal code na kama polisi anaweza kutafsiri. Dodoso hili linaimarisha hoja kwamba ushahidi wa polisi una utata na madai ya kuchapisha video yake yana shaka. Ucheshi mahakamani unaonyesha jinsi shahidi alivyoshindwa. Sehemu hii inaonyesha Lissu akiwa makini na kali. Shahidi anaonekana akishindwa kujibu baadhi ya maswali muhimu na mahakama inacheka mara kadhaa. Kesi inaendelea kuwa na mvutano mahakamani. Je, wewe nini maoni yako mpaka hapa tulipofikia kuhusiana na hii kesi inapoendelea? Je, kesi hii ina mantiki yoyote kuendelea kuwepo mpaka sasa hivi? Je, kuna umuhimu wa kuendelea kuifanya hii kesi? Kwa sababu hata wenyewe wanaoulizwa maswali wanaona kabisa kosa halipo, lakini bado wanaendelea kuja mahakamani na kutaka kuprove kwamba Lissu alifanya kosa ambalo wanalitaja kwamba ni uhaini. Je, wewe nini maoni yako kuhusiana na hilo?